Acha niondoke.
Fanya makusudi nini?
Kaza wewe.
Aleta. Mia ujue. Unaniumiza ujue. Unaniumiza. Wewe vipi?
Kwani vipi?
Uone kama unaniumiza au?
Nakuumizaje? Wewe hujui kama ni mazoezi?
Mazoezi ndio unaniumiza hivyo?
Hii ni sehemu gani?
Oya, unazingua ujue. Unazingua unajua.
Wewe umemind?
Kwa hiyo umefurahi jinsi ninavyoumia mimi, si ndio hivyo?
Kama vipi tu fight?
Au sio? Kama.
Sinauliza. Kwa ndio bingwa eh? Naongea naye.
Haya yalikuwa ni mazoezi na wala sio ugomvi.
No time. Wewe ndio mtovu wa nidhamu. Sivyo? Sasa basi. Leo ngoja niwe mwalimu wako wa nidhamu. Safi sana. Kubwa ni mkubwa. Sasa nachohitaji niliandaliwe pambano la vijana 6. Lakini katika vijana 6 tiketi moja ishatoka, ambayo tiketi yenyewe jina lake anaitwa John. Nahitaji vijana wakakamavu, nahitaji vijana ambao watafanya kazi yangu vizuri.
Kama utakavyo mkuu.
No time. Nadhani mmesikia. Naomba muende mjiandae.
Nzuri kweli jamani. Ona kama wewe jamani. Huyo mwenye mzura mimi nimemuelewa, sio siri. Hivi wanapatikana wapi wakaka? Hao wakaka wanapatikana na Mlimani City hapo. Unawajua? Najua. Wewe ni hatari. Na movie zao ni nzuri kweli. Hamnaga movie yao hata moja ile ni mbaya. Mimi nazipenda movie zao. Kwanza wameirushia wapi shoga yangu?
Habari zenu.
Salama.
Movie gani?
Ni wapenzi wanne.
Sio lazima. Karibu. Asante.
John, ina maana unakalia kuangalia movie za mapenzi, unashindwa kuangalia hata movie za kina Nyamaume? Okay, hicho sicho kilichonileta kwenye nyumba yangu. Jambo lililonileta hapa ndani ya nyumba yangu ni hili moja tu, ni kuhusiana na mpango tuliopanga mimi na wewe. Sasa unaenda kutimia, kwa sababu nimekamilisha kupata tiketi moja kwa ajili yako. Yes! Yes!
Ya bamdogo, hiki ni kisasi, na kisasi ili kitimie lazima umalize vita, na nadhani huu ni mwanzo mzuri wa kushinda kisasi chetu.
Binti yangu, kwa furaha nilionayo siku ya leo, kiukweli siwezi kulala ndani ya hii nyumba. Kwako sasa John, na kuachia umlinde dada yako, ila ifikiapo kesho mida ya jioni tukutane pale kwenye mazoezi tunapokutanaga. Nahitaji kukufundisha, nahitaji kukupa kitu ambacho alinipa mimi baba yako. Baba yako ndio alinifunza mimi, kwa hiyo kitu alichonipa na ndicho ninachokukabidhi wewe. Nahitaji ukatimize lengo ambalo tunahitaji kulikamilisha. Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Sina maneno mengi. Niwatakie usiku mwema.
Oa boy.
Wewe inakuwaje bwana?
Oh, unaona nimetulia hapa mwanangu. Nilivyotulia tu mwanangu, naona mafeeling ya mwanangu ya song yanakuja yenyewe.
Acha.
Si unaelewa? Pamoja nikupe laza. Kwanza na roho mbaya. Navota kaya. Napenda malaya. Sinaga aya. Oya siimbi kwaya. Mimi ndo vampire. Oya sijui unanipata sema mme.
Hapo mle mle. Oa. Una kitu mjomba. Una kitu mimi nakwambia utafika mbali. Sema nini waga mkijipata mnatusawadi wadau wa maskani wa mjomba weka zana.
Oya sema nini? Wasela waga tuna vipaji. Sema tu hapa Pa mfuko ndo panazingua.
Wapecha lolo mjomba. Wewe. Wewe mchumba wewe. Mbona kama hivyo tuone watu wakubwa au? Alafu tunaongea nao umekaa kimya au dharau? Wewe mjomba unamuelewa udogo? Kwamba uelewi katiba au mjomba? Mbona pita maskani hapo ni watu wakubwa tumekaa hapa tumestay hapo juu afu watuko tunaendeleza vipaji hapo juu alafu unaanza kutuletea nyao wewe. Alafu sikia wewe mimi
Oa tula babu. Mimi mchumba, mimi mchache. We nani sasa?
wasikie wewe.
Oh boy. Utaki tantalila nyingi sana mboi. Unajua nyinyi mnatuchukulia poa. Oh, amejuzi kati yenyewe penyewe mmekuja hapa mmekunya maskani mwanangu mnachukulia kitu ya poa yani. Alafu leo yenyewe unakatisha mtaani yani hauelewi.
Oa oa babu tula. Tula kwanza babu. Kama mmekosa namba mseme. Oa 45 hapa. 27 62.
Aso
Nini kwani mjomba?
oe. Wewe mwanangu simu unatuchukuliaje? Oh, majuzi kati penyewe mmekuja mwanangu mmekunya maskani. Alafu leo yani ile unakatisha kitani unajikubali. Wewe mwanangu, hizo pigo mwanangu sio aga tumaini.
Oa nalopoka mjomba. Ongea shida nini mjomba na waiku na kazi zangu.
Oe, kwa hiyo sisi tunakulegeza tunaonekana tunalopoka au sio? Yaani mtani kwetu afu tena unatuletea ile shobo unatuletea nyodo.
Sasa ongea nini sasa? Sio nini kwa nini shida nini?
Oa, acha kuimba lelo papa ugali kontre mama mboka shangazi lumba mloko ngengai. Oa eh. Oa, kama unijui mwanangu mimi ni mstubi mstubi mstrombombo tonge tatu dagaa tatu tomate tatu. Oa, kulalia kaka kaka. Oa, ukileta salamavi mwanangu tunaupa choo kanye. Oa, unatuchukuliaje?
Baridi fresh.
Ninyi mnagombania nini? Aliyakuwa kina Sani Mwakinyo, Dula, Beka wanagombania kwa sababu ya pesa. Ninyi mnagombania nini?
No time. Oa mboi, kwani wewe nani?
Sio muda mwafaka kunifahamu. Kama mnahitaji pesa, follow.
Mwanzo nilijua nimechelewa, kumbe nimewahi. Na muda unazidi kwenda mpaka sasa baba mdogo hajatokea. Ila whatever, ngoja nisubirie kaa nusu saa hivi. Ya, nusu saa. Kama atakuwa bado hajafika, yanipaswa nianze mazoezi mwenyewe.
Mwanangu, leo na furaha sana sana.
Hiyo hujawahi kuniona mimi nikiwa hivi. Hivi. Hujawahi hata siku moja.
Ba mdogo, tumeelewana kwamba asubuhi tukutane hapa kwa sababu ya mazoezi ya mwisho. Alafu nakuja na hali hii kweli?
Wewe hujui. Nisikilize nikwambie mtoto wangu. Umesikia? Mimi ndo baba yako. Mazoezi tunapiga hapa, nimeenda kutafuta nguvu ya communication katika mwili. Kwa hiyo kwanza niandae niweke vitu vyangu. Oh. Sasa inabidi tuanze na mazoezi ya kukaza misuli ya mikono. Sawa? Mikono ya chipsi. Wanaume wanavaa mikono ya chipsi. Oh. Nifuate mimi ninavyoenda. Umenielewa?
Ba mdogo, haina shida.
Babako mimi alinipatia hiki kitu. Twende. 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 Hapa. Bana miguu. Kuja ngumi. Kuja ngumi. Haya, moja. Haya. Inuke. Sasa tunaingia zoezi lingine. Unaelewa? Tunaingia
Hizi ni.
ili tizi ni hivi. Twende. Twende. Ushuke. Twende hivyo. Hapo. Ganda. Shuka. Lengo langu genius. Sijakuruhusu. Oh, inuka. Haya. Ruka. Ruka. Twende. Twende. Oh, go, babu. Endelea. Endelea mwanaume. Endelea. Endelea. Sasa unatakiwa urudi chini tena. Twende, tunaweka mkono hivi. Unaelewa? Shuka chini. Unaelewa? Haya, twende moja, twende mbili, twende tatu, twende nne, twende tano, twende sita. Okay, wewe endelea. Endelea kushuka chini mpaka nitapokuambia stop. Endelea. Endelea. Bado. Mimi nakuangalia kwa sababu. Wewe endelea hivyo hivyo. Imeisha. Endelea, umesikia?